Lakini jengine ambalo nataka kulizungumza kwenye sekta ya kilimo ni lile ambalo waziri ameniletea, na kweli jana nimeliona bei ya mpunga. Tumepokea kilio cha mpunga kuanzia mwanzo wa ziara na hadi hapa tumekisikia cha bei ya mpunga. Lakini hapa niseme kidogo ndugu zangu. Mnajua wakulima hawa wanapoteza nguvu kubwa sana, hasa kwenye kilimo cha mpunga. Kuna kipindi nilijifanya kuwa mkulima na nilikaa na mawaziri wenzangu. Wengine wasema mimi nalima mahindi, wengine wakaingia kwenye miwa, mimi nikaambia mimi nitalima mpunga. Na nilijaribu kule Mvuha, Morogoro kule Matombo Mvuha. Nilijaribu, jamaa wakaniingizia ng'ombe mara mbili, nikaacha, nikasamehe. Lakini wakati najadili na wenzangu nikaambia nalima mpunga. Wakanambia we Mpemba wewe, punga unalijua wewe? Mpunga una kazi. Nikamwambia hiyo kazi ndo nataka nijifunze. Kwa na kweli nilijifunza na nilifaulu kama sio ng'ombe kuingizwa kwenye shamba langu. Kwa hiyo hawa wakulima wa mpunga naijua kazi inayowakabili ni kazi kubwa sana. Sasa wanapovuna mazao yao, akatokea mjanja akaenda akatengeneza gunia moja akalitia na kingine kwa bei ndogo. Hii sio halali. Anayefaidi hapa ni huyu mtu wa kati na siye mkulima na familia waliopoteza nguvu yao. Niwaombe sana uongozi wa mkoa na wilaya, simamieni wakulima wapate bei halali. Leo tunawapa ruzuku ya mbolea, tumesema tutatoa na ruzuku ya mbegu. Ikifika 26 ruzuku hakuna, na tunatoa ruzuku ili kujenga uwezo wa wakulima. Tunafanya kila mbinu wapate bei nzuri, waweze kujiwekea akiba. Miaka miwili mitatu baadaye waweze kujikimu wenyewe, wanunue mbegu, wanunue mbolea, wanunue mambo yote yanayotakiwa na waweze kulima vizuri, wakati tumeshawaekea miundombinu ya kutosha.